Na hivyo ndio wafanyao wale maagakhani na mabohora. Hujajaliwa maisha yako kumwona Aga Khani huomba wala hutomwona, sababu Aga Khani wakiingia msikitini lazima wachukue na kitu, ima wachukue chakula wauze, hata chakula tukwacho huuza, pesa zile husaidia mambo yao. Na lazima utoe khumsi katika kazi yako ufanyayo, kwa sababu utaona wao ni matajiri. Wakitengeneza hospitali, Aga Khan mwenyewe hulipa pesa kidogo, hata 1000 haifiki, 600, 700. Wewe ukienda utatozwa 100,000. Sasa ile 100,000 huwasaidia wao. Sisi hukamuliwa, wao husaidiana. Wao kidogo sana duniani, lakini walipokuwa wasaidiana wamekuwa ni wengi, wamekuwa matajiri. Sharia zao Aga Khan na Bohora, lazima maskini aolewe na tajiri, na lazima tajiri amuoe maskini. Wewe mtoto wako maskini kabisa, lazima utafute tajiri akuoe binti yako. Wewe mwenyewe ni maskini kabisa, lazima utafute tajiri umuoe. Kwa sababu nini? Kusaidiana. Wamekuwa waishi kwa raha, hawana dini wao, dini sisi, lakini wana nidhamu na mipango. Sisi ni wengi sana hapa tu, tukiangalia matatu za Kiislamu hazipungui 100. Wakajalazimisha siku zote, kila matatu ikifanya kazi shilingi 100 ni ya dini. Kama shilingi 100 polisi kuitengeneza gari, gari mbaya, mabreki hayashiki, hutoa moshi, ukitoa shilingi 100 huwa imekuwa mzima bila kwenda gereji. Na tufanyeni mpango huo na shilingi 100 ya Mungu. 310 za hapa maembe zitoe shilingi 100 100 kila siku, shilingi 1000 ziweke kila siku shilingi 1000 za maembe. Sawa sawa, zile matatu zao 10 waweke nao 1000, Bomani waweke shilingi 1000. Tukimaliza mwaka tumekuwa sote tuna pesa za kusaidiana. Maembe Mungu amekupa bure, kila maembe 1000 mpe Mungu, maembe 1000 hata si 100. Lakini huwezi, moyo wako haukupi. Wataka uze upate kuwa tajiri, na huwi tajiri. Lakini ukitoa embe moja ukimpa Mungu utakuwa tajiri. Tufanyeni nidhamu ya kusaidia, ikiwa twaweza tutapajenga mahala.